Okay, kwanza nilishukuru sana Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa namna ambavyo wametupitishia bajeti yetu. Bajeti yetu kwa mwaka huu unaokuja kuanzia mwezi wa 7 mpaka mwezi wa 6 mwakani ni bilioni 169, na bahati nzuri imepitishwa yote bila kikwazo chochote. Sasa baada ya bajeti hii kupita, sisi sasa kama wizara tunajiandaa kwenda kutekeleza majukumu makubwa yale ambayo tumesema tutakwenda kutekeleza kama wizara. Kwa upande wa mifugo tuna majukumu makubwa ya kwenda kutekeleza, mojawapo ni kuangalia tiba pamoja na kinga ya wanyama au ya mifugo kwa ujumla. Swala hili tutaliangalia katika maeneo kadhaa. Moja, upande wa chanjo. Tutakwenda sasa kuona ni kwa namna gani tunatoa chanjo kwa ajili ya mifugo wetu waliopo hapa nchini, lakini pia eneo lingine tutakaloishughulikia kwa upande huo ni majosho, uogeshaji wa mifugo kwenye majosho. Kwenye hili tumejipanga vizuri kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba majosho yale ambayo yalikuwa yamesimama hayakuwa yanafanya kazi, sasa yanafanya kazi, lakini pia tutajenga na mengine mapya kwa kushirikiana na mamlaka za serikali za mitaa. Tumesema kwenye mpango wetu kwamba tutakuwa na majosho mapya 129 na lengo lake ni kuhakikisha ya kwamba habari ya kinga pamoja na tiba inakuwa nzuri kwa mifugo yetu. Lakini kuna swala la malisho pia ambalo tunaenda kushughulika nalo. Hili swala pia nalo ni kubwa kwa upande wetu kwa sababu bila malisho hatuwezi kuwa na ng'ombe bora, hatuwezi kuwa na mbuzi bora, hatuwezi kuwa na kondoo bora, na hatuwezi kuwa na maziwa ya kutosha kama malisho yanasuasua kwa mifugo yetu. Kwa hiyo tunaenda kulishughulikia swala hili kwa sababu moja, tutakwenda kutambulisha teknolojia mpya ya malisho ya majani ya ng'ombe ambayo inajulikana kama Juncao. Teknolojia hii tumeipata kutoka nchini China na tunataka mashamba mengi zaidi. Mashamba yetu ya taasisi kama serikali yatapandwa, lakini pia tutaomba halmashauri kadhaa ziweze kupanda malisho haya, ili kwamba lengo ni kutaka kufanya halmashauri zitakazokuwa zimepanda ziwe mashamba darasa kwa ajili ya halmashauri zingine kujifunza ili waweze kuendelea. Lakini tuna swala lingine ambalo tutakwenda kushughulika nalo kwa upande wa mifugo ni kujaribu kuhakikisha ya kwamba minada au masoko kwa ujumla kwa ajili ya mazao ya mifugo inapatikana na wananchi wetu wanajipatia kipato kupitia masoko hayo. Kwa hiyo swala hili tutaenda kulishughulikia. Moja ni masoko ya hapa ndani kuweka sawa kulingana na taratibu na sheria zetu, lakini pia tunataka kwenda kutafuta masoko ya nje ili tuweze kuuza nyama yetu nje kwa wingi, tuweze kuuza hata mifugo hai nchi za nje. Kwa hiyo tunataka tujitayarishe vizuri ili swala hili la masoko ambalo linatatiza kwa sehemu wafugaji wetu na lenyewe tulipatie ufumbuzi. Mkakati wetu ni ule ambao tumeshauriwa na Bunge kwamba NALCO tuifanye iendeshwe na sekta binafsi zaidi kuliko kuendeshwa na serikali. Na kusema ukweli, mpango huo tulishauanza muda mrefu, kwa sababu mpaka sasa hivi maeneo ya NALCO yanamilikiwa na watu binafsi kwa asilimia 75. Sisi NALCO tunamiliki maeneo kama asilimia 25 tu. Kwa hiyo tutakachokwenda kufanya ni kuimarisha namna ya umilikaji wa maeneo ya NALCO na pengine namna hawa wamilikaji watakavyokuwa wakiboresha ranchi zenyewe, lakini pia wakiboresha na kuongeza tija kwa mifugo ambayo itawekwa kwenye hizi ranchi. Kwa hiyo tutaenda kufanya hivyo, lakini pia tutakwenda kufanya tathmini ya namna ambavyo tuangalie namna ambayo itakuwa nzuri kuendesha ranchi hizi za NALCO ili iweze kuleta tija zaidi na kuleta faida zaidi kwa taifa letu. Kwa sababu kufanya kazi, kufuga kwa mazoea na kufanya uvuvi kwa mazoea ndio inayotufanya tuwe katika hali tulio nayo leo. Na maana uvuvi wetu na ufugaji wetu haubadiliki, na kama haubadiliki haubadilishi pia hata hali za wananchi wetu wanaojishughulisha na mifugo na uvuvi. Kwa hiyo tunakwenda sasa kuangalia ni kwa namna gani wavuvi hawa tufanye interventions zipi ili kuweza kuwasaidia wavuvi wetu hawa kwenye maeneo yao tofauti tofauti. Kwa mfano, tunalenga kuboresha mialo.
Tunalenga kuboresha masoko ya kwao, tunalenga kuangalia sheria na taratibu zetu kama haziwabani sana, tutazipitia vizuri ili kusudi tu kuona ni kwa namna gani wavuvi hawa sasa wanapata tija kwenye kazi zao. Kwanza tunashukuru sana bunge kutupitisha bajeti yetu. Kwenye bajeti yetu tuna pesa zimetengwa kwa ajili ya kuanza ujenzi wa bandari ya uvuvi sehemu za Bagamoyo pale Mbegani. Tuna bilioni 50 imetengwa kwa ajili ya kuanza ujenzi wa bandari hiyo. Kwa hiyo tunaamini kabisa itakapoanza mwaka mpya tutaanza na juhudi hizo ili kuelekea kuwa na bandari ya uvuvi kwenye nchi yetu. Hiki ni kilio cha muda mrefu na hatimaye sasa kilio hiki kimesikilizwa vizuri na bunge letu na wametupitisha bajeti. Kwa hiyo tutaenda kufanya hivyo. Lakini pia tutanunua meli mbili. So tumepata pesa kutoka shirika linaitwa IFAD, tumepata pesa ya kununua meli 4, lakini mwaka huu wa fedha tuliouanza tutanunua meli 2 kwa ajili ya kufanya uvuvi kule kwenye bahari kuu ambako wavuvi wa kawaida hawawezi kufika. Tunaamini kwa kuwa na bandari ya uvuvi, kuwa na meli zitakazokuwa zinavua, tutapandisha sana kipato cha nchi kutoka kwenye rasilimali za uvuvi, kwa maana tutavua samaki wa kutosha, lakini pia samaki wenye kuuzwa kwa bei kubwa kwa wenzetu nje ya nchi na hata hapa ndani. Kwa hiyo tunaamini swala hilo pia la uvuvi kwenye bahari kuu sasa litaanza kufanyika na taifa litafaidika kutokana na uvuvi huu.